Mimi leo nimekuja hapa, sijakuja hata siku moja katika tawi lenu, na kupeni habari zote za misingi ya mpira. Tufanye kazi, tufanye kazi, sio tushangilie tu mpira, tuwapige. Simba wamevaa jezi zao za kusema hizo jezi za sanda. Mimi nasema kama Mzee Mpili, na uhakika timu yangu iko vizuri na nina uhakika tutawapiga magoli ya kuhesabu, hayana shida. Mimi nasema mimi sina mengi zaidi. Chamazi, mjitahidi, mkae vizuri, mtengeneze mpira. Mpira unatengenezwa, mpira una mambo mengi. Tafadhalini sana, msibweteke, hilo si hilo kitu, msibweteke. Tutetee ubingwa wetu kama kawaida, msibweteke, tucheze mpira, sio maneno tu maneno, msiweke maneno tu, tufanye kazi ya kutisha. Wao si wanaingia kichwa kichwa tarehe 3, najua wataweka vyombo vyao vingi pale. Sasa kwa lilivyo, mkae makini. Kama kuna wetu ndugu zetu wanakwenda pale katika timu kuangalia Simba siku hiyo, tunachukua nafasi mapema, tunadhibiti uwanja, tufanye kazi, tufanye mchezo mchezo, tuwapasue magoli ya kuhesabu.
Tikatika letu limeanzia leo, yaani hapa leo moto ndio umewaka. Kesho tukienda kwenye jezi, kesho kutwa tunaruka nao. Tukianza nao hapa sasa hatulali mpaka tarehe 4 tutakapofika kwenye kilele chetu cha WikiYaMwananchi. Wapinzani wetu tulionao sijaona bado kwa mimi mpaka sasa hivi, kila nikiangalia, sio hapa tu Tanzania, hata ili bara la Afrika lenyewe. Augsburg mmewaona wanacheza Bundesliga, wamekula lungu pale, tumecheza nao 2-1, lakini boli limetembea. Na pale hatuna Pacome, tulikuwa hatuna Khalid Aucho. Nyie hamuogopi? Nyie hamuogopi? Sasa tuelewane vizuri. Tarehe 4 tunaenda kuangalia full squad, ila tarehe 8 magoli ya kuhesabu, Mzee Mpili kasema.
Tawi letu ni miongoni mwa matawi machache yaliyokidhi vigezo kwa msimu uliopita na kufanikiwa kutoa wawakilishi kwenye mkutano mkuu wa klabu uliofanyika mwezi uliopita. Tuna miradi midogo midogo inayowezesha uendeshaji wa tawi letu. Mipango yetu msimu huu. Ndugu mgeni rasmi, tuna mipango ya kusajili wanachama wapya na kuhuisha wanachama wa zamani. Tuna malengo ya kufikia idadi ya wanachama zaidi ya 200 msimu huu. Tuna mpango wa kuanzisha miradi mbalimbali mikubwa, kwani tayari tushaanzisha kukusanya pesa na ziko salama kwenye akaunti yetu ya tawi. Changamoto. Ndugu mgeni rasmi, kila kwenye mafanikio hakukosi changamoto. Kwa msimu uliopita hatukuwa na changamoto kubwa, lakini kwa viongozi tunaendelea kuwahimiza wanachama walipe ada za uwanachama.
Niwaombe wana Chamazi Center, lengo la klabu ya Yanga hasa kupitia mkoa wa Dar es Salaam ni kupunguza migogoro kwenye matawi. Haturuhusu migogoro aina yote kwenye matawi, na ndio maana tulipoona kuna mgogoro uliozuka kwenye tawi lile lililokuwepo kabla ya hili, tulikubaliana na uongozi wa klabu ya Yanga chini ya idara ya matawi na wanachama kipindi kile kwamba tuwaruhusu viongozi wanachama watano kuhama tawi la Chamazi Center na ikiwapendeza waanzishe tawi lao lingine. Ilikuwa ni kazi ngumu, kazi kubwa, lakini kwa umakini wa idara tulikubaliana kufanya hivyo. Sasa ni kazi yenu wana Chamazi Center. Mmeeleza hapa kwamba mna wanachama 130 na mimi nimepitia pale kwa mkuu wa idara pale, afisa wa idara. Ni moja ya matawi machache katika Tanzania hivi kwa sasa hivi ambao wametimiza idadi ya wanachama 100 na kupata vyeti vyao.
Mwenyekiti, nimekupandisha hapa ili umma ukuone kwamba hichi kitu ulichokifanya ni kitu kikubwa sana, na ndio klabu ya Yanga kitu ambacho inataka.
Hongera, makofi. Makofi kwa mwenyekiti. Makofi kwa mwenyekiti na viongozi wengine. Asante sana. Awali ya yote napenda kushukuru sana kupata fursa hii leo kumwakilisha mkurugenzi wa matawi katika eneo hili la Chamazi, na kwa hakika mmefanya kitu kikubwa sana, hongereni sana. Napenda pia kutoa neno la shukrani kwa mlioandaa shughuli hii. Kwa kweli shughuli ilikuwa nzuri na mpaka sasa hivi inaendelea kuwa nzuri, na sisi kama makao makuu tumewaunga mkono kwa 100%. Makofi kwenu.
Imetoa chama Simba. Imetoa chama Simba. Imetoa chama Simba.